Naam, hili ndilo jiji la Port Elizabeth. Mkutano mkubwa wa kihistoria unafanyika hapa katika jiji hili la hapa Port Elizabeth ndani ya manispaa ya Nelson Mandela's Bay. Hakika hapa ni katika historia, mgeni rasmi akiwa ni Balozi Mheshimiwa James Gilawa Bwana ambaye ataongoza Watanzania katika mkutano huo wa kihistoria. Viongozi wa TACOSA watakuwepo pale katika uchaguzi siku ya kesho, lakini pia balozi atakuwa hapo, pia taasisi mbalimbali za huduma za kibenki na masuala mengine ya misaada na huduma kwa jamii ya Mtanzania itakuwa hapo. Ninaye mwenyeji wangu hapa, tutakuwa na wasaa wa kuzungumza mawili matatu, kuzungumzia maeneo haya ya ufukwe. Hii ni bahari ya Hindi ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Najua hapa nikituma ngalawa yangu, nikituma mtumbwi hapa, nikatuma vile vitu hapa, najua hapo bandari ya Salama wanapata mzigo kutoka kusini mwa Afrika. Hey. Fortunatus Kasomfi hapa, wacha tutaongea mengi zaidi na mwenyeji wangu hapa. Sikwambii ni nani, utamuona, usiondoke hapo ulipo.
Na wanasema siku zote usiku wa deni ni mfupi kweli kweli. Jiji unaoliona hapo ni jiji la Port Elizabeth. Kama nilivyosema hapo awali, tupo katika ufukwe huu wa bahari hapa, bahari ya Hindi, lakini mwenyeji wangu kama nilivyoweza kuelezea hapo awali ndiye huyu hapa ambaye atatueleza wamejiandaa vipi kuwapokea. Hivi sasa tayari majira ya saa 10 hivi ya jioni, Mheshimiwa Balozi James Gilawa Bwana amewasili. Bana.
Naam.
Tara! Salama bwana.
Sawa, karibu sana, karibu sana.
Bana, sasa huyu ndio mwenyeji wetu, atatuambia jina lake nani, alafu atuambie amejiandaa vipi katika ugeni huu wa Watanzania ambao wamekuja hapa katika mkutano wa kihistoria ndani ya Port Elizabeth. Karibu.
Ya, asante sana, asante sana. Mimi naitwa Chuku Masesa Matupa, mtoto wa Gongo la Mboto Majoe. Ya, natokea Majoe Gongo la Mboto, ndo kwetu kabisa.
Hii Majoe. Kwa sasa wewe umekwenda na ufukwe mzee, umetoka zako bandari Salama, hapo ukaja kuja. Kwa nini sio Durban?
Hapana,
Na kwa nini sio Johannesburg au Pretoria?
huu mji umetulia, huu mji ni mji wa mama, tunasema Malkia mwenyewe Elizabeth, kwa sababu una historia. Ya, unaitwa Port Elizabeth kwa sababu Elizabeth alikuja hapa na meli.
Hebu tupatie kidogo.
Elizabeth wa kwanza, ndio maana wakampa heshima yake, wakampa huu mji kwamba unaitwa Port Elizabeth.
Oho, sawa. Okay, ukizungumzia kuhusu poti, kwa kweli kwa Kiswahili kilicho sanifu ni bandari. Kwa hiyo ni bandari ya Elizabeth.
Ya, naam. Ya bandari ya Elizabeth.
Hapa bwana ndipo nyumbani kwa Bi Elizabeth, malkia mwenyewe.
Na ndio maana hata magari yenyewe plate number zile zimeandikwa friendship. Kwa maana ni mji wa kirafiki, mji wa kijamaa
Okay. Safi sana. Na nimeona watu wake ni wakarimu sana. Hakika nimeamini kabisa kwamba fukwe za bahari, hata ukichukua ile fukwe za nyumbani kwetu, watu ni wakarimu, ni wakarimu sana Watanzania, na wote ambao wanazunguka katika fukwe hizi ni wakarimu kwa kweli.
sana.
Na hivi sasa tunazungumza kwamba wanakuwepo taasisi mbalimbali za huduma za jamii. Mmejiandaa vipi kuwapokea au kupokea huduma hizi za benki pamoja na hati za kusafiria na masuala mengine ya ubalozi? Balozi anasema kero zenu mzipeleke, changamoto ziweze kusikilizwa. Mheshimiwa James Gilawa Bwana amefika, ameshasema kwamba amekuja kusikiza. Mko tayari kwa hilo?
Na hii swala tuko tunalisubiri kwa muda mrefu sana, alafu imekuwa kama ni ndoto kwa kweli, sababu mabalozi wote ambao walishawahi kufika ndani ya nchi hii nafikiri ni mmoja tu ambaye kashawahi kuja hapa mwaka jana. Yule aliyetoka, balozi aliyotoka.
Bwana Mheshimiwa Gaudence Milanzi na Meja Jenerali mstaafu.
Yeah, Milanzi mwanajeshi yule. Ya yule ndo alikuja, lakini hajatuletea huduma kama hizi, ila huyu katupa ya ni chachu kwa kweli, vitu ambavyo ni surprise ambavyo hatuja kutarajia kama vitatokea.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, kongole kubwa kwake Mheshimiwa Balozi. Lakini yote juu ya yote, kesho pia kuna mtanange kule Morocco. Nyama baada ya kutoka Durban, ulikuwa hapo Durban eh?
Nilikuwepo Debeni.
Sasa anakwenda kucheza Morocco. Nanyi pia mtakuwa katika huo mkutano na mtapata nafasi ya kuangalia ule mtanange. Neno lako katika hili.
Mtanange kwa kweli, nachohitaji mimi ni kwamba Simba na Yanga Wajiunge wawe pamoja, kwa sababu Simba inakwenda kuwakilisha nchi, haiendi kuwakilisha klabu. Kwa hiyo Yanga ipeperushe bendera yao, Simba bendera yao, hatimaye ni bendera ya nchi. Kwa ushindi wa Simba ni ushindi wa nchi yetu.
Sawa jamani. Sasa yote juu ya yote anachozungumza hapa mheshimiwa huyu ni kwamba balozi Mheshimiwa James Gilawa Bwana ni mmoja kati ya mabalozi ambao wamekuja kufanya chachu na wamekuja kuleta maendeleo au mwongozo hasa kupitia chama cha TACOSA na vyama vingine. Hapa kuna TACOPE ambayo mheshimiwa tunamuita Mkubwa Kondo ndio mwenyekiti, naye huyu ni mmoja kati ya viongozi ndani ya hiyo TACOPE. Lakini si hilo tu, bali kumbuka kwamba kutoka katika jiji la Pretoria kuja kukanyaga ardhi hii ni takriban kilomita 1131. Ukitaka kutembea ni masaa 247 na kama dakika 37 hivi. Alafu kama ni kwa gari ni masaa 11 na dakika kama 47. Kisha kwa wewe unaitumia ndege hapa ni zisali 1.5, sio karibu hivyo, lakini kumbuka kwamba katika utekelezaji wake wa kazi Mheshimiwa Balozi ameondoka ofisini, amewasogelea Watanzania kwa ukaribu zaidi. Hili ni la kumpa kongole kubwa sana mheshimiwa.
Sana sana sana.
Naam, kwa hiyo tutaraji mengi Watanzania huko mliko, mlio katika miji ya jirani kama vile Cape Town, East London, Knysna na maeneo mbalimbali haya, Mtata, wanatakiwa wafike hapa, George, hata falme za Lesotho sio mbali, Bloemfontein pale unafika Lesotho, wanaweza wakafika hapa.
Mtata, George, Humansdorp. Naam.
Akiondoka mtu sasa hivi atafika baada ya muda fulani, atakuwa amefika hapa. Kwa hiyo nina hakika mwenyeji wangu bado ameshaniambia kwamba baada ya mimi nimebobwaja sana.
Naam.
Kwa hiyo jioni ya leo atanitoa kunipeleka sehemu kidogo tukapate utulivu. Unajua tena ukarimu.
Naam.
Bwana Machupa tutakuwa naye. Lakini mbali na hivyo, kumbuka kwamba ufukwe hizi za kutoka hapa Port Elizabeth ziko takriban kilomita 40. Yaani hapa nilipo hii fukwe inakwenda kuanzia huko chini mpaka huku. Yote hii inaonyesha mandhari ya mji au jiji lilivyojengeka. Sina mengi, una la ziada?
Hapana, sina la ziada. Ila zaidi tunashukuru kwa vitengo vyote vilivyokuwa vimekuja hapa na bwana balozi, ikiwepo kitengo cha uhamiaji, mambo ya mabenki pamoja na NIDA. Tunawashukuru na tumewapokea na tutaendelea kupona mpaka siku atakayoondoka.
Asante, sina mengi zaidi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kumbuka Tanzania, Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Ewe Mtanzania huko uliko, sogea ili uweze kukutana na wenzako katika eneo la St George's Park. Hapo ni uwanja wa cricket, uwanja bora namba 3 duniani katika mchezo wa cricket. Alafu nimesema hapa ni Mandela's Bay ambako pia kuna uwanja mkubwa sana wa soka, mtanange wa kombe la dunia historia.
Ya, naam, na Eastern Cape ndio historia ya
Ulikuwepo wewe? Anakotoka mzee mwenyewe Nelson Rolihlahla Madiba Mandela.
anakotoka mwenyewe. Naam, tuna historia hapa.
Sasa kwa hiyo kuna mengi.
Ya.